Polepole vijana, wacha tumalize mkutano polepole. Kifuatana na whip wetu, mheshimiwa wetu Junet, SG wetu, chairman wetu, SG wetu Sifuna, chairman wa Nairobi County, Mheshimiwa Ladwa, Mheshimiwa Tim, Mheshimiwa Luoch, CJ nilimsikia na waheshimiwa wote pamoja na wananchi mpo. Leo mimi nimekuja hapa kwa furaha sana kwa sababu mimi najua ya kwamba Kibra ni nyumba yetu, au sivyo? Na mimi information yangu ni kidogo na ninafurahia sana Mariga amerudishwa race kwa sababu atakuwa namba ngapi? Namba ngapi? Wangapi wanasema Mariga atakuwa namba 4? Juzi tuliona vizuri yule bibi ambaye tulikuwa tunasema ya marehemu Ken Okoth. Wangapi walimuona akiwa na Mariga? Kwa hivyo Mariga lazima jue huwezi chukua bibi ya mtu na tena ukuje uchukue kiti ya mtu. Vijana ria, warembo hai, Kibra tibim, Kibra tialala. Achague moja, achague bibi ama kiti. Huwezi kuwa na madharau, uchukue bibi ya mtu ukae nayo kando, ndiye anakupropose na ukifika usiku unatoa naye pressure. Alafu kuje Kibra na sasa hiyo saa hizo pia unataka kiti ya mtu. Itawezekana? Wamama mtakubali? Huwezi piga Ken Okoth nyuma tena umpige mbele. Itawezekana? Itawezekana? Kwa hivyo mimi nataka kuelezea waziwazi. Jambo la pili, hii Kibra constituency hii ni nyumba ya baba. Huyu deputy president anaitwa William Ruto ana ushenzi, ana ujinga na ana madharau. Na raundi hii tunataka kumwonyesha hiyo madharau yake lazima iishe hapa Kibra constituency. Mimi kama Babu Owino nilisema naogopa nyuki, Mwenyezi Mungu na Raila Amolo Odinga. Hii ODM yetu hii nyumba yetu ya ODM ndio imejenga Ruto. Imemjenga, haijamjenga? Saizi ameshika makende, ameona imejaza mkono, anataka kudharau nayo baba. Mtakubali? Vijana tibim, wamama hai, warembo mwe. Niliambiwa wamama wako ushago si town. Kwa hivyo hapa tuko na ware. Kwa hivyo mimi nawaambia hivi, kulikuwa na nyakati ambayo nyumba yetu imechukuliwa na hawa watu. Ilichukuliwa ama haikuchukuliwa? Hawa watu walinyakua nyumba yetu. Saizi wameshaenda na nyumba, wanarudi wanataka kuchukua kitanda ya baba. Mtakubali? Raundi hii kitanda ya baba haiwezi enda. Ruto hawezi kutuambia ya kwamba yeye ndiye anaweza lala kwa kitanda ya baba kushinda baba mwenyewe. Mtakubali wa mama? Vijana mtakubali? Hii raundi hii mimi nawaomba watu wa Kibra tuache siasa duni kando. Hii siasa ambayo inasemekana ati yo Imran alichoma ndugu yake, hiyo ni siasa ambaye haifai isemwe kwa sababu the wishes of the death must be respected. Kweli uongo? Leo nikisema ati nikikufa nizikwe State House, lazima hiyo State House ndio nizi? Si ni hivyo? Kwa hivyo Ken Okoth kama aliamua, mheshimiwa marehemu kama aliamua akikufa achomwe, haikukuwa decision ya mheshimiwa Imran. Na mimi nawaambia, mimi kama Babu Owino pamoja na waheshimiwa na wana Kibra, mimi nitakuja hapa Kibra, nitalala hapa Kibra, nitafutie tu nyumba na vitanda ngapi peke yake. Nitalala hapa, nitafanya kazi ya Imran, kazi ya mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na huyu Raila wetu tusidharau huyu jamaa. Kwa sababu ya Raila tumeona multiparty. Ukweli uongo? Kwa sababu ya Raila tumeona jinsi ambavyo Moi alitolewa katika uongozi. Ukweli uongo? Kwa sababu ya Raila tumeona constitution devolution ikakuja. Ukweli uongo? Kwa sababu ya Raila tunaona amani sahihi. Mbona anadharauliwa saizi? Tutapigania Raila ana kwa ana, bega kwa bega, uso kwa uso, tako kwa tako, na tutahakikisha ya kwamba Raila ashinde uchaguzi ya 2022 pia. Na mimi leo nataka niwaambie ukweli.
Vijana tibim, vijana ria, 2022 hii Kenya hatuwezi chagua mwizi, mtu ambaye kila kitu ni mwizi. Na usishangae huyu ni mwizi ambaye anaweza iba hata nguo yake ambaye ameiweka kwa kamba. Na huyu jamaa tukimpatia hii kiti 2022, na anataka kututest hii Kibra. Anataka kuje hapa aone ya kwamba kumshinda ni obvious, tutamshinda. Lakini anataka aone ati difference ni kidogo, ili 2022 aanze siasa ya kusema ya kwamba ati oh, hata pale kwake simuliona venye niliperform. Kwa hivyo huyu Mariga, kitu ya kwanza huyu jamaa kukampeni na campaign tu haina shida. But kitu ya pili, aingie asiingie? Aingie asiingie? Basi asiingie. Sasa mimi nawaambia wana Kibra, na mimi nimezoea kushikwa. Sasa hiyo ni hata wakisema ni incitement ni kitu ndogo, wanaweza nirudisha tu pale, si nitaenda tu mbele ya magistrate. So haina shida, hakuna penye watanipeleka, niko hapa ke. Mimi wana Kibra nataka niwaambie, hawa watu wakina Mudavadi waliambiwa maneno ya swearing in, walikuwa nangoja simu ya baba. Mtu mzima kama Mudavadi na Kalonzo na Weta wanangoja simu ya mtu mzima mwenzao. Ati, na wanaona TV instead of kukuja, wanaona mamilioni ya watu Uhuru Park, wanasema tunangoja simu ya Nigeria. Baba anakuanga na line ya Nigeria. Baba ni Mnigeria ama ni Mkenya? Kwa hivyo tusipimwe akili. Na raundi hii tunasema wana Kibra, tu support huyu candidate wetu Imran aingie. Bwana Imran, hawa ni watu wako, uwafanyie kazi, kwa sababu 2022 bado wanakupima. Wazee wetu, wamama wetu, vijana. Vijana wanatupatia shida kidogo, lakini tafadhali mi naomba kama kijana mwenzenyu, kubali, kubali tusaidie huyu ndugu yetu aingie. Tuna huzuni sana, tuna chuki sana, na tuna hasira sana na huyu mwizi moja anaitwa William Samoei Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki, na I don't owe anybody any apology. Asanteni.